Siku za karibuni serikali kupitia LATRA ambayo ndio mamlaka iliyopewa dhamana ya kusimamia masuala yanayohusiana na usafirishaji ilisimamisha kampuni ya Kilimanjaro kutoa huduma ya usafirishaji kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, iko sheria iliyopitishwa na bunge inayotaka makampuni yote ya mabasi yanayosafirisha wananchi kwenye maeneo mbalimbali nchini kwetu watoe huduma kwa kukata tiketi za mtandao. Tunaelewana eh?
Ndio.
Kukata tiketi za mtandao kwamba hata huko nyumbani kwako unaweza ukatumia simu kukata tiketi ili kuboresha huduma, kwa sababu hiyo ndio imekuwa lengo la serikali kwamba shughuli zote zinazofanyika zifanyike kwa comfort ya watu wanaopata huduma hiyo. Kampuni yetu ya Kilimanjaro imedinda, imegoma. Wao wana sheria zao wanazozijua wao, sheria iliyopitishwa na bunge ya inayowataka kwamba tiketi zikatwe kwa kutumia mfumo wa elektroniki hawataki kufanya. Lakini la pili, tozo ambazo wamekuwa wakitoza, bei elekezi ya LATRA kutoka hapa Moshi semi luxury, mabasi ya semi luxury kutoka hapa Moshi kwenda mpaka Dar es Salaam ni 32,000 meneja, 37,000. Wao wanakatisha abiria mpaka tiketi zingine nimeonyeshwa hapa 45, 50.
Mimi nimekata 50.
Huo ni wizi kama wizi mwingine wowote. Na wala tuone aibu kusema. Anayetaka kupasuka apasuke, lakini huo ni wizi kama wizi mwingine wowote, kwa sababu kuna bei elekezi ya kwamba tiketi kutoka hapa mpaka hapa ni kiasi hiki, lakini wao wanakata tofauti. Namba mbili, kuna abiria wanaokata tiketi kuanzia hapa kwenda Dar es Salaam. Lakini bei wanayolipishwa ni sawa na yule ambaye amekatia tiketi Arusha. Arusha ni Arusha, Moshi ni Moshi. Haiwezekani mtu anayetokea Arusha alipe bei sawa na mtu anayeanzia Moshi kwenda Dar es Salaam.
Moshi.
Sasa hizo ni changamoto za kampuni yetu hii. Lakini la tatu, mtu anakata tiketi ya semi luxury, basi la semi luxury, sio? Lakini na tiketi nimeonyeshwa hapa, anakata tiketi ya semi luxury, aandikiwi namba ya basi kwenye tiketi. Akifika kwenye basi anakuta ni basi la kawaida, wakati amekata tiketi ya basi ya semi luxury. Kama serikali hatuwezi tukaruhusu uolela na mambo ya kitapeli ya aina hiyo kabisa. Kwa hiyo nilikuja hapa ili tuone jambo hili linavyokwisha, na ndio maana nimekuja na manager wa LATRA ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu ambao walikuwa na ratiba zao za kwenda kufanya shughuli zao ya kibiashara, za kikazi, kuna wengine walikuwa wanaenda kazini, mtu anapeleka mgonjwa hospitalini, sasa wamekuwa stranded hapa, hawawezi wakaenda walikokuwa wanakwenda. Kwa jambo la kwanza tunachotaka kufanya ni kuhakikisha kwamba mnaondoka hapa kufika kwenye maeneo mlikokuwa mnaenda. Hilo la kwanza, kwamba muondoke hapa mfike kwenye maeneo mlikokuwa mnaenda. Na jambo hili nimemwachia meneja wa LATRA, atawatafutia mabasi, magari yatakayowatoa hapa, sio?
Ndio.
Tunaelewana eh?
Ndio.
Atawatafutia meneja wa LATRA kwa sababu ndio mamlaka inayohusika na masuala ya usafirishaji. Atawatafutia mabasi yanayowatoa hapa, kwa sababu watu wenyewe mmeona, kwanza ni mambo ya ajabu. Una ofisi kubwa kama hii, una watumishi, sisi ni mamlaka za viongozi wa serikali, tunafika hapa, mnakimbia, mnajificha chooni. Sasa kweli dunia hii ya leo sio ungwana kabisa. Kwa hiyo meneja wa LATRA nimemwelekeza afanye utaratibu, sio?
Ndio.
Afanye utaratibu wa abiria wote ambao wako hapa waondoke wafike kwenye maeneo walikokuwa na utaratibu huko wa kisheria atatumia wa kutafuta magari mengine mbadala ili kuondoa wananchi wetu ambao walikuwa wanakwenda maeneo mbalimbali kwa shughuli mbalimbali za kibiashara, za kikazi, za kimatibabu, mahospitalini, waweze kufika kwenye maeneo walikokuwa wanakwenda kwa muda. Haya yaliyobaki sasa ya Kilimanjaro na utaratibu wake huu ambao ueleweka naofanya itashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Tunaelewana jamani?
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi kazi itakayofanyika kwa kusimamiwa na meneja wa LATRA na timu yake ni kuratibu abiria wote mlioko hapa, na atatengeneza utaratibu wa nyinyi kuondoka kwa mabasi atakao usafiri atakao tafuta wa mabasi ili muweze kufika kwenye maeneo mlikokuwa mnaenda. Alafu huyu bwana wa Kilimanjaro yeye tutashughulika naye kwa mujibu wa utaratibu wa sheria, lakini mambo yake anayofanya yasiwakwamishe
Sawa.
nyinyi abiria na wananchi ambao mlikuwa mmekata tiketi kwa nia njema, wengine kwa kutokufahamu kwa sababu si wote waliokuwa wamepata taarifa. Lakini sasa mnapotoka hapa Na nyinyi sasa mjue kwamba kampuni ya Kilimanjaro bado imezuiliwa kutoa huduma za usafirishaji mpaka itakapo comply, mpaka itakapotii sheria kama ambavyo imeelekezwa na mamlaka mbalimbali za serikali na hasa LATRA ambayo ndio mamlaka inayosimamia shughuli za usafirishaji. Tunaelewana jamani?
Ndio.